Anaamini kwamba inawezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana hata Mtume Paulo kwenye Warumi kule anasema nimekwisha kujua hakika kwamba hakuna katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, na hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Na unaamini hivyo kwamba inawezekana, sio kwa nguvu zako, bali ni kwa msaada wa Mungu. Inawezekana kwa sababu Mungu yupo pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe. Na huo ni uamu, na sio tu kuamini, lakini pia ni tabia ya mtu ambapo anaamua kufanya sawasawa na kile anachokiamini. Tuko pamoja? Yaani kuamini tu peke yake haitoshi. Ndio maana Yakobo anasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Anasema hata mashetani na wenyewe wanaamini na kutetemeka, lakini hawawezi kufanya chochote. Kwenye Yakobo anasisitiza, anasema lakini iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Kwa hiyo tunaona wale wakoma waliamini na wakaamua kufanya kitu, wakawa na uamuzi wa kufanya kitu sawa sawa na kile walichoamini. Wao waliamini ya kwamba wakienda, waliamini juu ya kuondoka pale, kutoendelea kukaa kwenye matatizo, wakachoshwa. Sasa tuko hapa mahali pa mauti, tupo kwenye bonde la uvuli wa mauti, tutakufa hapa eh? Tafadhali basi tubadilishe hata hali ya hewa, tubadilishe hata mazingira, twendeni huko huko kwa maadui. Wakituhifadhi tutamshukuru Mungu, lakini wakiamua kutuua basi kifo ni kile kile ambacho tutafia hapa na kule ni hiki hiki. Kwa hiyo sasa ni afadhali tufanye nini? Tuondoke tuende. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mtazamo. Tunaona pia Elisha alitangaza kwamba chakula kitapatikana tena, lakini tunaona pia Daudi, maandiko anasema akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akafanya kitu, akatafuta mapenzi ya Mungu, na alipoelewa mapenzi ya Mungu akaondoka, akatendea kazi kile alichokuwa ameelekezwa, akatendea kazi yale maelekezo. Lakini pia tunapomwangalia huyo akida, tunaona kuna mtazamo mwingine wa pili ambao ni mtazamo hasi, mtazamo mbaya, mtazamo wa kutoamini na kumheshimu Mungu. Unaona majibu ya huyo akida yanaonyesha kabisa kwamba haamini. Na kutoamini maana yake ni nini? Ni kutomwamini Mungu ni kushusha uwezo wake, eh? Yaani ni kumfanya Mungu hawezi. Kwa hiyo akida hata baada ya nabii Elisha kutamka vile, yeye akamshusha Mungu, akamwandareti, eh? Yaani amemuondoa kwenye kile kiwango chake, kwenye uweza wake. Sawa?
Alikuwa anasema kwamba Mungu hawezi, hana uwezo. Alikuwa anafahamu habari za Mungu, sikia, kwa sababu anasema hata kama Mungu atafungua milango ya mbinguni, alikuwa anafahamu habari za Mungu. Ndio maana anatamka Mungu hapa. Anasema hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, ili jambo halitawezekana. Amemdharau Mungu. Kwa hiyo hiyo maana ya mtazamo ni tabia ya mtu kutoamini na kumheshimu Mungu, yaani kumdharau. Hapa sasa tunatakiwa tujichunguze juu ya mitazamo yetu. Tuna mtazamo kama wa nabii Elisha au tuna mtazamo kama wa huyu akida? Kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 mstari wa 11 anasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Unaona, mtazamo huu mbaya pia walikuwa nayo wana wa Israeli wakati wakisafiri kutoka Kanaani, kutoka Misri kwenda Kanaani, nchi ya ahadi. Maandiko yanasema, ukisoma kwenye hii sura ya 14, maandiko yanasema baada ya kukaribia Kanaani, wapelelezi walienda kupeleleza nchi ya Kanaani, na waliporudi walikuwa wapelelezi 12. Waliporudi wapelelezi 10 wakaleta maneno ya kukatisha tamaa, isipokuwa wapelelezi wawili, Yoshua na Caleb, ndio walikuwa na mtazamo mzuri. Kwa maneno mengine, hawa 10 walikuwa na mtazamo mbaya. Wakaleta habari wakasema, kweli kule tulikoenda ni nchi nzuri, ni nchi njema kweli, kama Mungu alivyosema, inabubujika maziwa na asali, kila kitu kinakubali. Walibeba hata zabibu kubwa ambazo kuwaonyesha kwamba hizi ndizo zabibu za kule, ni zabibu kubwa zinastawi, ile nchi ina rutuba, inastawisha hata matunda, kila kitu kinakubali. Lakini wakasema, tumewaona kule kuna majitu makubwa, na sisi tumejiona kama vipanzi, kama vipanzi. Kwa hiyo haiwezekani sisi kuwashinda wale. Kumbuka walipokuwa wanasafiri walikuwa wanapigana vita na kuwashinda mataifa mengine, na kila walipopita mataifa mengine, maandiko yanasema mioyo yao iliyeyuka kwa sababu ya vile Mungu alivyokuwa anawapigania na kuwashindia. Lakini sasa wamekaribia kufika Kanaani, wanakuwa na mtazamo mbaya, wanakuwa na mtazamo mbaya, wanaonyesha tabia mbaya, hawaamini tena kwamba wao wanaweza kufanya kitu. Hawaamini tena kwamba Mungu aliyewavusha katika bahari ya Shamu anaweza Tetea kwamba ana uwezo wa kufanya miujiza tena, na tunaona wanaonyesha kutokuamini. Na kutokuamini kwao, Mungu anasema hawa watu watanidharau mpaka lini? Ijapokuwa nimefanya miujiza mikubwa katikati yao. Nimefanya hiyo miujiza ili hawa watu waweze kuniamini, lakini mpaka sasa hawajaweza kuniamini, bado wananidharau. Na kutokana na mtazamo wao mbaya walionao hawa watu, sasa hakuna miongoni mwao hata mmoja atakayeingia katika ile nchi, isipokuwa Yoshua na Kalebi ambao wao walikuwa na mitazamo mzuri, walikuwa na mtazamo mzuri. Hao tu ndio watakaoingia pamoja na watoto wao, kwa sababu watoto wao walikuwa hawajafikia mahali pa kupambanua na kujua jema na baya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni tabia ya mtu kutoamini na kumheshimu Mungu au kumdharau. Na unapofanya hivyo, kinachotokea moja kwa moja ni kushindwa kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo hawa tayari walishaonyesha kushindwa kukabiliana na zile changamoto ambazo zilikuwa katika nchi ya Kanaani. Na walishindwa kwa sababu wameshindwa kumheshimu Mungu, lakini wameshindwa kuheshimu neno lake, lakini wameshindwa hata kuwaheshimu watumishi wake ambao ni Yoshua na Caleb. Kila wakati Mungu anainua watumishi. Wakati wale 10 wanasema kinyume, wana mtazamo mbaya, lakini tunaona wawili kati ya wale 12, Yoshua na Caleb, Mungu akawainua akawaambia, jamani, msimdharau nani, msiogope. Yale mlioyaona yameshaondoka. Mungu ameshayaondoa, Mungu ameshatushindia. Huyu Mungu ambaye alitushindia huko nyuma, hata huko tunakoenda atatushindia. Kwa hiyo hamna sababu ya kuogopa. Ondoeni hiyo mitazamo mibaya. Lakini tunaona wao hawakuweza hata kuwasikiliza Yoshua. Lakini pia Mungu ametupa Roho Mtakatifu msaidizi. Hawakuweza hata kumsikiliza Roho Mtakatifu akisema nao, kuwaambia kwamba hiki anachosema Yoshua na Caleb ni sahihi, kwa sababu ndio amewaambia hata na ninyi, hata mkiangalia huko nyuma, ni kweli Mungu amewatetea, ni kweli Mungu amewapigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tumeweza kuelewa maana ya mtazamo. Na kitu ambacho tumejifunza hapo kuhusiana na mitazamo yote miwili ni kwamba katika mitazamo yote miwili, uwe na mtazamo chanya au uwe na mtazamo hasi, mitazamo yote hiyo miwili Mungu huwa anaiitikia. Sawa? Kuna mwitikio wa Mungu kuhusiana na mitazamo yote miwili. Kuhusiana na mtazamo wa kwanza, tunaona wale wakoma wanne, ule mtazamo ambao walikuwa nao, kwa sababu ulikuwa ni mtazamo chanya, Mungu akaukubali.
Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Mungu akaukubali. Ni kama vile pia yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alikuwa na mtazamo wake, na mtazamo wake anasema, nikigusa tu pindo la vazi lake, pindo la vazi la Yesu, nitapona ugonjwa wangu. Na alipofanya hivyo, japo alifanya kinyume na sheria ya Wayahudi. Kumbuka kwamba mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa ni najisi, alikuwa anatengwa. Lakini yeye akajichanganya, akasema liwalo na liwe, lakini huu mtazamo ambao nimepata naamini ni mtazamo chanya, na kwa sababu ni mtazamo chanya utanipa matokeo. Maandiko yanasema akajipenyeza mpaka akamfikia Yesu, akagusa pindo la vazi lake. Na maandiko yanasema alipogusa tu, baada tu ya kugusa, tatizo lake likakoma pale pale, akapata uponyaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu anaheshimu mtazamo chanya. Kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 3 na kuendelea, anasema basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakakimbia. Sasa tunachokiona hapo ni kwamba mwitikio wa Mungu ni kuheshimu mtu au watu wenye mtazamo chanya. Unaona hata yule mwanamke aliyetokwa na damu, Yesu akagundua kwamba kuna mguso wa tofauti. Akaanza kuwauliza wanafunzi wake, nani amenigusa? Wanafunzi wake wanamwambia, unatuuliza sisi nani amekugusa? Usioni kama makutano ni wengi wanaokusonga songa, si tutajuaje aliyekugusa? Lakini maandiko yanasema yule mwanamke akaogopa, kama alivyokuambia, kulingana na desturi ya nini ya Wayahudi, akaogopa, lakini akajitokeza. Lakini na Yesu akaonyesha mwitikio wake, akamwambia tatizo lako liishi, tatizo lako limetatuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwitikio wa Mungu ni kwa watu wenye mtazamo chanya kuweza kuwatendea muujiza. Tunaona hapo au wakoma, Mungu akaitikia kwa kutenda muujiza, kusikizisha Wao hata hawakuwa wanajua kama Mungu atatenda muujiza wa namna hiyo, lakini unaona Mungu akasikizisha kishindo. Wale Washami wakasikia magari yanakuja na jeshi kubwa, wakakimbia, wakasema kwamba mfalme wa Israeli ameajiri jeshi, amekodi jeshi la kuja kumsaidia, wakakimbia. Lakini tunaona pia Mungu aliheshimu mtazamo wa Musa. Hapa tumeona Mungu ameheshimu mtazamo wa nabii Elisha, lakini pia Mungu akaheshimu mtazamo wa yule mwanamke aliyetokwa na damu, lakini Mungu pia akaheshimu mtazamo wao wakoma wanne. Kwa hiyo unaona Mungu, heshima ya Mungu kwa watu sio kama heshima ya kibinadamu. Hapa kibinadamu mtu anaweza kuheshimiwa ni mwenye elimu, mwenye mali, mwenye cheo, mwenye umbo zuri, ndiye anaheshimiwa. Lakini tunaona Mungu yeye anaweza kumheshimu mtu yoyote, hata wale waliodharauliwa, hata wale waliotengwa. Hata kama wewe unajiona umedharauliwa na kutengwa, lakini Mungu anakuheshimu. Aliwaheshimu hawa wakoma, watu waliodharauliwa, akawainua wakawa ni sababu ya muujiza mkubwa wa kupatikana chakula kwenye njaa kubwa. Mungu anaweza kufanya pia hivyo kwako, ili mradi tu uwe na mtazamo chanya. Kilichomfanya Mungu awaheshimu hao wakoma, Mungu haangalii kama wanadamu tunavyoangalia. Mungu aliangalia mtazamo wao, aliheshimu mtazamo wao. Lakini pia Mungu aliheshimu mtazamo wa Musa na kuyafanya magari ya Farao kushindwa kuwafikia. Kwenye kitabu cha Musa cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 24 mpaka 25. Kutoka 14 24 mpaka 25. Maandiko yanasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Unaona Musa katika safari yake ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri na kwenda Kanaani, alikutana na changamoto mbalimbali. Walipofika bahari ya Shamu wakakosa njia. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa, na Musa pia akamlilia Mungu. Mungu akampa maelekezo, na alipofuata yale maelekezo, maji yakagawanyika katika bahari ya Shamu na Israeli wakaanza kupita. Na wakati huo Farao akawa amegairi, akawa ameona nimefanya makosa kuwaachia hawa, kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na hawa wana wa Israeli zitafanywa na nani? Maandiko yanasema akawafuatia na majeshi yake na magari yake ya vita, akawafuatia. Na tunaona majeshi ya Farao na yenyewe yakaingia kwenye bahari ya Shamu ambayo iligawanywa pande mbili ili kuwafuatia Waisraeli ili waweze kuwarudisha. Lakini kwa sababu tumeona Mungu aliheshimu ule mtazamo wa Musa wa kuendelea kumwamini, tunaona muujiza ambao aliufanya. Maandiko yanasema Mungu akayafanya yale magurudumu akafanya muujiza wa kuyafanya yale magurudumu ya magari ya jeshi la Farao yashindwe kwenda mbele, yaani akabaki tu ya hayaendi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapo Mungu aliheshimu mtazamo wa Musa, ndio maana akafanya huo muujiza. Lakini pia tulipoangalia habari za Daudi kule Siklagi, kwa sababu Daudi alikuwa na mtazamo mzuri, mtazamo chanya. Alichokifanya Mungu kwa wale maadui waliokuja wakateka kila kitu na kuchoma moto, kitu alichofanya Mungu ni kuwafanya wale watekaji wabweteke. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mstari ule wa 16 na wa 17, baada ya kutoka na kila kitu alichokiteka, maandiko yanasema kwamba wakaanza tu kama kufurahi na yani hawakukaa tena kimaandalizi kwamba wanaweza wakafuatiliwa tena. Wakajiona wameshashinda, wakajiona wameshamaliza kila kitu. Na ndipo sasa Daudi alipokuja akakuta wanalewa, wanakunywa, wanakula, ndio akaweza kuwapiga na kuwarudisha watu wake wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akafanya muujiza. Lakini tu kilichosababisha ni kwa sababu ya ule mtazamo ambao Daudi alikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tunaona mtazamo wa Yoshua na Kalebu uliweza kuwaingiza wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi Kana, kwenye Hesabu. Haleluya. Kwenye Hesabu sura ile ya 14 mstari wa 30 kipengele B mpaka ule mstari wa 31. Tunasoma hivi. Nisome tu mstari wote kuanzia wa 30 ili kuelewa. Anasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Ndio hicho kipengele ambacho nimelenga. Isipokuwa nani? Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Mstari wa 31 anasema, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Naona Mungu anatoa mwitikio kwa Kwa sababu tu ya Yoshua na Caleb. Lakini tumesema kwamba mwitikio wowote ule, mtazamo wowote ule, uwe hasi au chanya, wote Mungu ana mwitikio. Mtazamo chanya kama ambavyo tumeona Mungu anaitikia kwa kusaidia lile tatizo ambalo lipo, kushinda ile changamoto. Lakini pia mwitikio ule mwingine ambao sio mzuri, Mungu pia hauachi tu hivi hivi au hawaachi tu watu hivi hivi ambao wana mwitikio mbaya, lakini kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa mwitikio mbaya kuna kuadhibiwa, kama ambavyo tumeona hawa wanaadhibiwa, wanaambiwa hawataingia tena katika nchi ya Kanaani. Na ukiendelea kusoma wanasema kwamba mizoga yao au miili yao watakufa na miili yao itabakia kule kule jangwani. Na wataalamu wanasema kwamba hata haya mafuta ambayo yanatoka Arabuni, sababu mahali mle yanapotoka imetokana na mizoga ya hawa watu ambao miili ya watu hawa ambao walimwasi Mungu, wana wa Israeli. Kwa walipofia jangwani, baada ya miaka mingi kupita, mabadiliko yale yakatokea, na mle ndio ikasababisha mafuta haya ambayo wanachimba Waarabu. Wanasema kuna uwezekano mkubwa kwamba ilikuwa ni miili ya watu ambao walikuwa wamekufa, lakini waliadhibiwa kwa sababu ya kutokuamini. Kama ambavyo pia yule akida aliweza kuadhibiwa. Tayari alishatamkiwa na nabii Elisha kwamba utaona lakini hutakula. Mungu atusaidie sana. Utakiona chakula lakini hutakula. Kwenye ule mstari wa 17, kwenye ule mstari wa 17 anasema, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Unaona, mstari wa 18 anasema, ikatokea kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Umeona kilichompoza ni nini? Ni ule mtazamo mbaya ambao alikuwa nao. Akafa, akauawa. Lakini ukisoma pia kwenye ile Kutoka 14:23, 28, unaona majeshi ya Farao wao walikuwa na mtazamo mbaya wa kuwarudisha wana wa Israeli wakati Mungu ameshawaondoa kule Misri. Kwa hiyo walikuwa na mtazamo mbaya, na Mungu akaruhusu wakaingia baharini.
Musa alipovuka na watu wake, Mungu akamwambia, haya, nyosha fimbo yako tena, rudisha bahari kama ilivyokuwa. Bahari irudi kama ilivyokuwa. Nakumbuka tayari sasa haya majeshi ya Farao yapo katikati. Maji yakarudi yakawagarikisha wote. Na ndio sasa wakiwa kule ng'ambo, Miriam anaimba anasema, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka. Farasi na wapanda farasi amewatosa baharini. Walitoswa baharini kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na mtazamo chanya, walikuwa na mtazamo hasi. Tayari nimeshazungumza kuhusiana na wana wa Israeli waliokata au kukatishwa tamaa ya kuingia Kanaani. Mungu aliwaadhibu na wao wakafia jangwani. Ule mstari wa 26 mpaka ule wa 32 kwenye Hesabu 14, Hesabu 14 26 mpaka ule mstari wa 32. Hapo naomba nisome. Anasema, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndio miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena. Hakika yangu ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakako kufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona wale waliowakatisha tamaa wana wa Israeli na waliokubali kukatishwa tamaa wakamdharau Mungu, kilichowapata ndio hicho, wakaangamia katika jangwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu akupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Mungu atusaidie sana.
Haleluya, haleluya. Tunajifunza na kuona watu waliokuwa na mitazamo mibaya na kile kilichowapata. Tunajifunza pia watu waliokuwa na mitazamo mizuri na kile walichokipata au kile walichovuna. Sasa maandiko yanasema haya tunayojifunza yaliandikwa kwa makusudi, au tunajifunza kwa sababu. Hayakuandikwa tu hivi hivi, yameandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Yanatuonya kuhusiana na mitazamo yetu. Je, tunakuwa na mitazamo ipi tunapokutana na changamoto mbalimbali, tunapokutana na majaribu mbalimbali? Tunakuwa na mtazamo upi? Kumbuka kama ambavyo tumejifunza, mtazamo ndio uliowapelekea hao ambao tumejifunza kuangamizwa. Mtazamo wa yule akida ndio uliompelekea akakanyagwa kanyagwa na watu. Mtazamo ndio uliowafanya wana wa Israeli waangamie jangwani. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa inayoweza kuamua vile tunavyoweza kutatua na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Ni mitazamo ndiyo inaweza ikatufanya tukaweza kukabiliana au tukashindwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mtazamo, kuwa na mitazamo ambayo itatusaidia kila wakati unapokutana na jaribu au changamoto, unatakiwa kuangalia mtazamo wako. Tunapomwangalia Ayubu alipojaribiwa, unaona mtazamo wake haukuwa mbaya, mtazamo wake ulikuwa mzuri, na kwa sababu hiyo Mungu aliweza kuheshimu ule mtazamo wake, ule mwitikio alioitikia. Maandiko yanasema katika mambo hayo yote hakuweza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na mtazamo mzuri, mtazamo mzuri, mtazamo chanya ndio unaweza kutupatia ushindi. Mungu anataka kupitia somo hili, kama tulikuwa na mitazamo mibaya, basi siku ya leo tuamue kubadilika na kuwa na mtazamo ule ambao Mungu anakusudia. Mtazamo aliokuwa nao Yoshua na Caleb, mtazamo aliokuwa nao Nabii Elisha, mtazamo aliokuwa nao Mfalme Daudi na mtazamo aliokuwa nao Ayubu. Tunaweza kusimama Sasa na kumshukuru Mungu kwa ujumbe huu na kumwomba Mungu aweze kutusaidia kuhusu na mitazamo yetu, tuweze kuwa na mitazamo ile ambayo iko katika mapenzi ya Mungu, mitazamo itakayotusaidia, mitazamo itakayofanyika baraka. Wewe unajua ni mtazamo gani? Una mtazamo ambao unakupa ushindi katika maisha yako? Ni mtazamo unaokufanya uweze kukabiliana na changamoto wakati wowote? Je, unayo tabia ambayo unaamini ya kwamba kwa msaada wa Mungu unaweza kukabiliana na changamoto yoyote ile? Je, unamtegemea Mungu na kumtumaini unapopitia changamoto mbalimbali, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti? Mtazamo wako ni nini? Tafakari juu ya mtazamo ulionao, na kama utagundua ya kwamba mtazamo wako sio mzuri, mwombe Mungu siku ya leo ili aweze kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu tumejifunza ya kwamba mtazamo unaweza ukakupeleka kwenye mafanikio na ushindi, lakini mtazamo huo huo unaweza ukakupeleka kwenye maangamizo na kuadhibiwa. Chunguza juu ya mtazamo wako na mwombe Mungu aweze kukusaidia kwenye eneo hilo. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Asante kwa sababu katika somo hili umesema nasi vile tunavyopaswa kuwa, kuishi maisha yenye mtazamo mzuri, tabia ambayo watumishi wako tangu zamani walikuwa nayo, na wewe Mungu uliheshimu mitazamo yao. Mungu, wewe una upendeleo, uliweza kuheshimu hata mtazamo wa wale wakoma wanne na ukatenda muujiza kwa ajili yao. Mungu mwema, tusaidie kwenye eneo hili, kila mmoja wetu awe na mtazamo ambao una kibali mbele zako, mtazamo unaokupendeza wewe Mungu, na wala sio mtazamo ule ambao Mungu utakukasirisha, mtazamo unaoonyesha kukuheshimu wewe Mungu, mtazamo unaoonyesha kukuinua wewe Mungu, mtazamo unaoonyesha kukutegemea wewe Mungu kila wakati, kwa sababu wewe ndiwe mchungaji mwema unayetuchunga, unayetuongoza, unayetulisha, unayetushibisha. Hakuna kama wewe. Tupe kukujua wewe vizuri zaidi na kukuamini ya kwamba wewe Mungu uliyetuumba haushindwi na jambo lolote. Hakuna jambo lolote gumu ambalo uliweze Mungu wetu.
Tusaidie Bwana kwenye eneo hili la mtazamo. Tunahitaji kuwa washindi. Tusaidie Bwana. Uliwasaidia wale wakoma wanne, ulimsaidia yule mwanamke aliyetokwa na damu, akawa na mtazamo chanya ambao ulikupendeza wewe Mungu, nawe Mungu baada ya kupendezwa ukafanya kitu. Tusaidie Bwana, msaidie kila mmoja anayesikia, saidie kila mmoja anayetazama, ili awe na mtazamo ambao wewe Mungu utauona kule kule aliko, na baada ya kuona huo mtazamo, kwa sababu wewe Mungu umesema wewe unaitikia mitazamo ya watu, utamwitikia na kumtendea muujiza kama ambavyo tumeona wewe Mungu ni mwaminifu. Watu wanapokuitikia wewe, watu wanapokukiri wewe, na wewe unawakiri, wewe unafanya kitu. Tenda Bwana kwa ajili ya watu wako sawa sawa na kila mmoja anavyohitaji. Kama ni wagonjwa waponye, wenye uhitaji mbalimbali kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao ya kiuchumi, kutana na mahitaji yao ya kijamii, kutana na kila wanachokihitaji, na wewe Mungu utatukuzwa kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Tushirikiane kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu atubariki. Haleluya.